Tukisalia kwenye hayo, wasiwasi unaongezeka kuhusu kuzuka upya kwa shughuli za makundi ya wahuni yaliyopangwa huko Kisumu, huku wakazi na viongozi wakionya kuwa magenge haya ya wahalifu yameanza tena kujipenyeza katika muundo wa kijamii na hasa kisiasa kwenye jiji hilo. Vilevile kando ya ziwa, na Bramwell Bwire anaangazia kwa kina na kwa undani zaidi historia, muundo na athari za makundi haya pamoja na watu wanaohusishwa nayo.
Jiji la Kisumu kwa miongo kadhaa limekuwa likikabiliana na mizunguko ya magenge ya vijana yaliyopangwa ambayo hujitokeza mara nyingi wakati wa misukosuko ya kisiasa au shida za kiuchumi. Moja ya makundi ya awali na yaliyojulikana sana ni Baghdad Boys. Genge hilo liliibuka mwanzoni mwa miaka ya 1990 wakati wa Kenya kurejea mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Makundi haya ya kihistoria yamehusishwa na uhamasishaji wa kisiasa, ulinzi wa kulipwa na utekelezaji wa sheria katika ngazi ya mitaa. Ila matukio ya hivi karibuni yakiwemo mapigano ya kikatili yaliyohusisha uendesha bodaboda na genge la chudechude huko Ahero na shambulio la mchana dhidi ya seneta Godfrey Osotsi ndani ya mgahawa yamefufua hofu kuwa Kisumu inaweza kujipata tena katika hali ya ukosefu wa usalama. Lakini je, makundi haya huundwaje na kwa nini yanaendelea kuwepo? Katika zoezi hili, waajiri mara nyingi hulenga vijana wasio na ajira katika makazi ya holela kwa ahadi kwamba watapata pesa za haraka, ulinzi na hisia ya kuwa sehemu ya makundi.
When you have nothing to look upon, and then there's nothing to live for. So you can die if that person has intoxicated you. Because when you wake up in the morning, what do you do? You wake up in the morning and get an order. And this order comes with booze in the evening. They come with the lift in the cars. They come with visiting very important places. And that what is people make to fun of. So you can go to the best bar, you can get the higher quality alcohol, and you can drink daily. And that's when if you are not in the goon zone, you can't get.
Audi Ogada aliwahi kuongoza kundi la wahuni lililojulikana kama Baghdad. Kazi yake enzi hizo ilikuwa ya kisiasa, kumlinda hayati Jaramogi Oginga Odinga na baadaye hayati Raila Odinga.
We were determined by the cause. The cause was simply to give protection to our leader so that Moi repealed Section A. It was not an easy job for Section 2A to be repealed. We fought for it, and I'm not regretting whatever, even if you call me water, I will not regret.
Wanaharakati wanasema athari zake zimekuwa mbaya zaidi.
Initially the goon was not a profit-making venture. But today, Goonism is a profit-making venture.
What do you mean?
It's a profit. People make money out of it. The ringleaders are paid. They drive cars. But the goons of the other day, there was just a commitment that we are defending our leader. We are defending our territory. But today, it's a profit thing where it's not about of lacking. It's not about the people who lead the goon has got what it takes.
Hofu ya Wakenya ni kwamba iwapo mikakati kabambe ya kutatua sababu za msingi kama ukosefu wa ajira, kuingiliwa kwa siasa na udhaifu wa utekelezwaji wa sheria hazitashughulikiwa, basi Kisumu ipo katika hatari ya kujikuta katika shimo la utovu wa usalama. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Haya,